Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye chaneli yako ipendwa ya Mnyasa Media. Nikuombe sana mtazamaji, wewe ambaye bado hujajiunga nasi, nikuombe sana ujiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe na kuwasha alama ya kengele ili taarifa zetu mbalimbali kama hizi ziweze kukufikia moja kwa moja pasipokuwa na usumbufu wa aina yeyote. Ofisi ya Rais Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma imetoa tangazo la nafasi za kazi kwa nafasi za ualimu, ambapo Watanzania wenye sifa na uwezo wa kujaza nafasi 11,015 wanatakiwa kujitokeza na kuchangamkia fursa hiyo ya kuweza kuomba ajira kulingana na Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma ilivyoweza kuelekeza. Na katika nafasi hizo za walimu ambazo zinatakiwa kuombwa ni kama ifuatavyo: mwalimu wa daraja la 3A nafasi zinazohitajika ni 2851. Mwalimu daraja la 3A elimu ya awali nafasi 20. Mwalimu daraja la 3A elimu maalum nafasi 13. Mwalimu daraja la 3B shule ya msingi nafasi 464. Mwalimu daraja la 3B elimu ya awali nafasi 15. Mwalimu daraja la 3B elimu maalumu nafasi 7. Mwalimu daraja la 3B kemia yani chemistry nafasi 488. Mwalimu daraja la 3B fizikia yani physics nafasi 740. Mwalimu daraja la 3B hisabati yani mathematics nafasi 663. Lakini vile vile mwalimu daraja la 3B biolojia yani biology nafasi 505. Lakini vile vile mwalimu daraja la 3B jiografia yani geography nafasi 175. Lakini vile vile mwalimu daraja la 3B yani Kiingereza English nafasi 390. Lakini vile vile kuna mwalimu daraja la 3B fasihi ya Kiingereza yani English Literature nafasi 65. Lakini vile vile kuna nafasi ya mwalimu daraja la 3B Kiswahili ambapo kunahitajika kujazwa kwa nafasi 142. Lakini vile vile kuna mwalimu daraja la 3B historia yani history nafasi 152. Lakini vile vile kuna nafasi ya mwalimu daraja la 3B uraia yani civics nafasi 59. Lakini vile vile kuna nafasi ya mwalimu wa daraja la 3B TEHAMA yani Information and Communication Technology nafasi 59. Lakini vile vile kuna nafasi ya mwalimu wa daraja la 3B somo la biashara yani bookkeeping nafasi 24. Mwalimu daraja la 3B somo la biashara yani commerce nafasi 23. Lakini vile vile kuna nafasi ya mwalimu daraja la 3B kilimo agriculture nafasi 29. Lakini vile vile kuna nafasi ya mwalimu daraja la 3B Kifaransa yani French nafasi ya walimu wawili. Vile vile kuna nafasi ya mwalimu daraja la 3B somo la lishe yani food and human nutrition nafasi ya walimu wawili. Lakini vile vile kuna nafasi ya mwalimu daraja la 3B somo la ushonaji textile nafasi ya walimu wawili. Lakini vile vile kuna nafasi ya mwalimu wa daraja la 3C kemia chemistry nafasi 544. Lakini vile vile kuna nafasi ya mwalimu daraja la 3C fizikia physics nafasi 633. Lakini vile vile kuna nafasi ya mwalimu wa daraja la 3C hisabati yani mathematics nafasi 662. Lakini vile vile kuna nafasi ya mwalimu wa daraja la 3C biolojia yani biology nafasi 515. Lakini vile vile kuna nafasi ya mwalimu wa daraja la 3C jiografia yani geography nafasi 310. Lakini vile vile kuna nafasi ya mwalimu wa daraja la 3C historia yani history nafasi 211. Lakini vile vile kuna nafasi ya mwalimu wa daraja la 3C Kiingereza yani English nafasi 412. Lakini vile vile kuna nafasi ya mwalimu wa daraja la 3C yani Kiswahili nafasi 184. Lakini vile vile kuna nafasi ya mwalimu wa daraja la 3C uraia, yani civics nafasi 46. Lakini vile vile kuna nafasi ya mwalimu wa daraja la 3C TEHAMA, yani Information and Communication Technology nafasi 33. Mtazamaji wa Mnyasa Media, ziko nafasi nyingi kweli kweli kama ambavyo tangazo hili limeweza kuelekeza. Lakini kitu cha muhimu kwa wewe ambaye unaomba nafasi hizi, unatakiwa kuzingatia maelekezo ambayo yametolewa na Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma. Mtazamaji wa Mnyasa Media, kwa wewe ambaye utatuma maombi haya, tarehe ya kutuma, yani tarehe ya mwisho ya kutuma maombi haya ni tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2024. Lakini jambo la muhimu la kukumbuka ni kwamba unatakiwa kuambatanisha barua yako ya maombi ya kazi iliyosainiwa pamoja na vyeti vya elimu. Anwani ya barua hiyo ielekezwe kwa Katibu, Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma, sanduku la posta 2320 Dodoma, yani 2320 Dodoma. Shukrani sana mtazamaji wa Mnyasa Media, endelea kubaki nasi.